Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Geita TAKUKURU imebaini uwepo wa viashiria vya ubadhirifu kwenye miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Akizungumza mapema leo na waandishi wa habari mkoani Geita, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema miradi ambayo wamebaini kuwa na viashiria vya rushwa ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Nyantorotoro, ujenzi wa shule ya msingi Nyantorotoro, ujenzi wa stendi ya mabasi Ikangara na ujenzi wa shule ya msingi Museveni.
Miradi minne kati ya miradi 14 yenye jumla ya shilingi bilioni 1,585,670 na 28 imebainika ina viashiria vya ubadhirifu na inafanyiwa uchunguzi. Miradi hiyo ni ujenzi wa shule ya sekondari Nyantorotoro ambao una thamani ya shilingi milioni 584,280,028, ujenzi wa shule ya msingi Nyantorotoro ambao una thamani ya shilingi milioni 181,600,000, ujenzi wa stendi ya mabasi Ikangala ambao una thamani wa shilingi milioni 114,790,000 na ujenzi wa shule ya msingi Museveni ambao una thamani ya shilingi 705,000. Kwa taarifa zaidi kuna kiambatanisho ambacho kimeambatanishwa na taarifa hii, kiambatanisho namba 1, utapata kwa kina taarifa hizi. Pili, katika uchambuzi huo au uzuiaji wa vitendo vya rushwa, uchambuzi wa mifumo ili kudhibiti mianya ya rushwa. Kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Geita ilifanya kazi 8 za uchambuzi wa mifumo ambazo ni washa 1, uchambuzi wa mfumo kuhusu mapato ya ushuru na wa mifugo katika minada ya mifugo kazi 1, uchambuzi wa mifumo katika utoaji wa huduma za ardhi kazi 4, na uchambuzi wa mfumo wa utoaji wa huduma ya mizani ya kupimia uzito wa magari Bwanga na Chato kazi 2. Rejea kiambatanisho namba 2. Dawati la uelimishaji umma.
Mtaita ameongeza kuwa kwenye kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2023 wamefanikiwa kutoa elimu kwa umma ikiwa ni pamoja na kuwa na mikutano ya hadhara 35, semina 48 pamoja na uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni 48.
Katika kipindi hichi cha Oktoba hadi Disemba 2023, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Geita ilitekeleza kazi 5 za uelimishaji umma ambazo ni mikutano hadhara 35, semina 48, uimarishaji klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuo kazi 48, vipindi vya redio 6 na makala 1. Kwa kina zaidi ukienda kiambatanisho namba 3 utapata kazi hizo zilizofanyika. Tatu, utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, TAKUKURU mkoa wa Geita iliweza kutekeleza kazi zipatazo 19 katika kata 19 na kero 242 ziliibuliwa, ambapo katika kero hizo kero 55 zimepatiwa majibu na kero 187 zilizosalia zimewasilishwa idara husika ili zipatiwe ufumbuzi. Taarifa kwa kina zinapatikana katika ukurasa kiambatanisho namba 4. Uchunguzi na huduma za sheria. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, kazi zilizotekelezwa ni kama ifuatavyo. Katika kipindi hiki malalamiko 81 yamepokelewa na malalamiko 53 sawa na asilimia 65.5 yanahusu makosa ya rushwa na malalamiko 28 sawa na asilimia 34.5 hayakuhusu makosa ya rushwa. Malalamiko ya rushwa uchunguzi wa awali umeanzishwa na yale yasiyohusu rushwa walalamikaji wake wameelimishwa na baadhi kupewa ushauri wa kawaida na ushauri wa sheria.
Aidha, TAKUKURU mkoani Geita imetoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana nayo kwa kutoa taarifa za viashiria vya rushwa mkoani humo.